Mkataba wa haki za wafanyakazi majumbani uko katika hatua ya mwisho kama tulivyowahi kuripoti mwanzo. Shida kubwa iliyotokea ni kwamba baada ya mjadala wa baraza la mawaziri tulikubaliana baadhi ya vipengele viende vikarekebishwe ili viweze kuaccommodate mahitaji ya Tanzania kama ambavyo imeelekezwa kwenye mkataba ule mkubwa wa kimataifa. Tumekwisha fanya kazi hiyo na sasa hivi umekwisha rudishwa katika baraza la mawaziri na tupo katika hatua ya kwamba sasa tunasubiri utakapoitwa baraza linalokuja, basi mkataba huu ujadiliwe na tunataraji kama mambo yatakwenda vizuri, ikiwezekana kwenye bunge la mwezi wa 4 mwakani, basi mkataba huu utawasilishwa kwa ajili ya hatua sasa kupitishwa, kwa maana ya kukubalika ndani ya bunge, ili sasa uweze kuwa mwongozo, na baada hapo tutunge sheria sasa ambayo itaweza kutambua wafanyakazi wa ndani na haki zao. Mwisho wa siku, sheria ndiyo ambayo itaongoza. Kwa sasa hivi tulichonacho ni ile miongozo ambayo inawabana katika maeneo fulani na kuachia katika maeneo fulani, lakini eneo la kazi lolote lile, iwe ni nyumba ya mtu, iwe ni ofisi, iwe ni hoteli, iwe ni barabara, iwe wapi, popote ambapo mtu anafanya kazi na kupata kipato chake, manake shirika letu la OSHA lazima lihusike katika moja na moja nyingine kukagua. Kwa hiyo maelekezo ambayo serikali imeendelea kutoa ni kuhakikisha kwamba watu hao wa OSHA wanashiriki katika inspection hizo katika maeneo hayo, lakini pia tutakapokuja kwa mfano kuingiza hizi sheria nyingine na miongozo mingine, manake pia tunaendelea kutanua wigo wa wao kufanya kazi na kuweza kutambua juu ya haki na usawa wa watu wanaofanya kazi. Nataka nitumie nafasi hii kwa kushukuru binafsi kama waziri ambaye nimefanya kazi na ILO japo katika kipindi kifupi, lakini nimeona umuhimu wa shirika hili la kazi duniani, jinsi ambavyo wenzetu hawa wanatazama maslahi na haki za wafanyakazi katika bigger picture, na tumeshuhudia kupitia kwao miongozo mbalimbali, lakini pia sheria mbalimbali ambazo zimekuwa wanatazama, kwa sababu wao wanatazama best case scenarios. Kwa mfano, unaweza kuona kwamba katika eneo la wafanyakazi wa ndani wameshuhudia jinsi wafanyakazi wa ndani wanapata tabu, lakini pia wameshuhudia jinsi wafanyakazi wa ndani wanavyoweza kupata maslahi yao na haki zao. Kwa hiyo wamekuja na miongozo hii ambayo sisi kama nchi tunaadopti ili kutengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru, lakini pia kuendelea kuwatia moyo kwa kuendelea kufanya kazi katika kulinda maslahi ya wafanyakazi duniani.
Jina langu ni Chiko Hamisi Semfuko, natokea Shirika la Kazi Duniani, ofisi ya Afrika Mashariki. Mimi ninaratibu mradi wa kuboresha utambuzi na kuboresha mazingira ya kazi kwa wafanyakazi wa majumbani. Tuko hapa Morogoro kwenye warsha ya siku 5, tuko pamoja na maleba officers na tumeambatana pia na maleba commissioner, lakini pia tumepata bahati kupata mgeni rasmi, Waziri wa Kazi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete katika hii warsha yetu. Lengo la warsha ni kuja kupitia Labor Inspection Manual ambayo inasaidia kufanya kaguzi katika maeneo ya kazi ili waweze nao waweke wafanyakazi wa majumbani kwenye hizi inspection. Sasa wakati tunaenda kuhakikisha tunaridhia huu mkataba, lazima pia tuweke kanuni, sheria na mipango yote ambayo, mifumo yote ambayo itaboresha utambuzi, lakini itaboresha pia protection, usalama wa wafanyakazi wa nyumbani. Tunafanya kazi pamoja na Wizara ya Kazi, lakini tunafanya kazi pamoja na vyama vya wafanyakazi, vyama vya ajiri, ili tuweze tusaidie serikali kuweka mipango mizuri pale itakapokuwa imeridhia mkataba. Tuna vitu vizuri tayari tumeshawawekea wafanyakazi wa majumbani, na pia tunaweza kuhakikisha pia wanapata stahiki zao, lakini pia wanapata usalama wa kazi katika maeneo yao ya kazi.
Kwa majina naitwa Halima Sufiani Suleiman, afisa elimu kazi, ila kwa sasa ni mratibu wa dawati la wafanyakazi wa nyumbani kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu, kupitia Idara ya Kazi, makao makuu. Kwa hiyo sasa tunapoenda kuandaa huu mwongozo utaenda kuwasaidia maafisa kazi kwenda kufanya kaguzi za kazi kwa kuhakikisha kwamba wana mikataba ya kazi, wanazingatiwa masaa ya kazi na vile vile wanazingatia ule utekelezaji wa kima cha chini cha mshahara. Kwa hiyo lengo kuu ni hilo. Sio kwamba mwongozo haupo, miongozo ipo, sheria zipo zimewatambua, ila kutokana na umaarufu wao na nature ya mazingira yao ya kazi ni sehemu za watu binafsi. Kwa hiyo ndio maana tumeona kuna haja ya kuandaa mwongozo, na mwongozo pia utaenda kuwashirikisha serikali za mitaani, kwa sababu kama unavyojua ni ngumu sana kuingia kwenye nyumba za makazi ya watu.
Kwa hiyo lazima tuwe na mwongozo ambao utaturahisishia utendaji wetu kazi sisi kama maleba officer au maafisa elimu kazi. Kwa hiyo sasa tutaenda kule, tutawafikia, tutawakagua na tutahakikisha kwamba sheria za kazi zinafanyaje, zinatekelezwa. Vile vile tunapitia kanuni za wafanyakazi wa majumbani. Kwa nini tunapitia hizi kanuni za wafanyakazi wa majumbani? Sheria zipo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji nyaraka ambayo itarahisisha au itafafanua utekelezaji wa sheria mama, sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini. Kwa hiyo hizo kanuni zitaenda kufafanua namna ambayo wafanyakazi wa majumbani watapata likizo, watapata mikataba, watapata stahiki zao zote kutokana na ule umuhimu wao au special wao kwa sekta hii.